Hapa. Dada, habari ya saizi?
Safi, shikamoo.
Naona umekuja kabisa na mtoto, ni mapenzi kiasi gani haya?
Yeah. Mapenzi naipenda Yanga, nimeanza kuipenda tangia niko darasa la 5. Nasoma siku ambayo nilikuwa nikisikia Yanga inacheza siku za shule nilikuwa siendi, nasingizia naumwa kisa kuipenda Yanga.
Mapenzi yako haya na Yanga labda yamekugharimu furaha kiasi gani na huzuni kiasi gani?
Na furaha sana, na furaha sana na huzuni kutoka Morrison, ila sasa hivi nimemuona Coutinho, furaha kama zote.
Anaitwa Carlinhos.
Carlinhos. Nimemuona na furaha kama zote.
Unafikiri labda kiungo huyu anaweza akafunika pengo la Morrison katika timu ya Yanga?
Anafunika sana zaidi ya 100.
Ulikuwa unamfahamu au ndio umeanza kumfahamu leo?
Nimeanza kumfahamu tokea muda, nilikuwa namuona kwenye klabu yake, nilikuwa namfuatilia.
Ametoka klabu gani? Haya, nashukuru sana.
Haya.
Hao ni mashabiki wa Yanga wakiwa na furaha wote hao kwa ajili ya uwepo wa mchezaji huyu ambaye ameingia leo. Lakini hili sio jambo la kwanza. Tunakumbuka juzi walikuja wachezaji wawili kutoka AC Vita ambao walifika hapa na mapokezi yalikuwa ni makubwa kama ambavyo leo hii tumeshuhudia hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius, ambako leo amepokelewa tena mchezaji mwingine huyu kiungo kutoka kule Angola. Kama tunavyoona au ni mashabiki hao wanaendelea kuondoka mahali hapa, ni kusindikiza msafara wa mchezaji huyo ambaye wanatoka hapa na kuelekea Jangwani. Nikushukuru sana kwa kufuatilia matangazo haya. Mtazamaji na mpenzi wa Jamvi Online TV. Usikae mbali na channel yako mengi ambayo yanaweza yakakujia wakati wowote na muda wowote. Hiki ndicho chombo cha habari cha kuaminika zaidi. Hongera sana.
Bana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Unauangaliaje usajili kwa ujumla?
E bwana, tuko vizuri sana. Tunasajili watu ambao tunaweza kuishi nao kwa muda mrefu. Wao wanasajili watu watakaokaa nao miezi miwili. Ni tofauti. Hii ni tofauti ya buku na laki.
Upo katika makao makuu ya klabu ya Yanga na hii ni moja kwa moja ni kwa ajili ya kumpokea mchezaji huyu wa kigeni ambaye amekuja leo. Vipi imani yako kwake?
Mimi kwangu kutokana na taarifa yake mimi na imani naye. Pamoja mimi sio mtaalamu wa mpira, lakini wale wanaojua mpira ni sababu kijana ni mzuri.
Nini matamanio yako sasa katika Yanga hii ya 2021?
Matumaini yetu ushindi tu. Wanayanga tukishirikiana na viongozi wakikaa pamoja basi ushindi upo. Kwa sababu kupitia GSM mambo anayofanya ni makubwa mno. Mwenyewe unaona.
Labda usajili huu mpaka sasa hivi unauonaje?
Si haujawahi kutokea.
Haya, huyo ni mshabiki wa Yanga wakiwa wanazungumza. Tuko na mwanadada hapa. Habari ya sasa hivi?
Mama, hivi dadangu mambo.
Uko poa, tuangalie. Mzima. Unazungumziaje kwanza mapokezi ya mchezaji?
Ah, furahi sana, nimefurahi sana sana dada yangu. Tena sio sana, sio siri. Tena sana.
Labda matarajio yako ni nini kwa msimu huu mpya unaotarajia kuanza hivi karibuni?
Hii kombe letu mwaka huu. Mwaka huu kombe letu tukubali.
Labda jeuri hiyo unaipata wapi? Jeuri ya kusema mwaka, yani kujiamini huko.
Viongozi nashukuru wamechukua tu wenyewe wenyewe wale.
Kwa ujumla ukiangalia usajili mpaka sasa hivi ambako mmefikia na zimebaki siku kama 5 dirisha la usajili kufungwa. Labda wewe kama wewe unauzungumziaje usajili wa Yanga?
Mimi naomba Mungu tu afanye fata tu basi, wachukue viongozi nini wachezaji wa vizuri tuingie uwanjani.
Nashukuru sana. Habari za saizi dada?
Habari.
Nzuri sana. Ukiangalia labda umati wa watu ulioko nyuma yako hapo na ukiangalia aina ya mapokezi ambayo umeyafanya kutokea uwanjani mpaka hapa, labda ni kitu gani ambacho unajifunza kuelekea msimu wa 2020-2021 kwa klabu ya Yanga?
Tumuombe Mwenyezi Mungu, najua msimu unayekuja 2021 najua tutafanya vizuri. Tutarudisha heshima ambayo imepotea ndani ya miaka mitatu.
Unauzungumziaje usajili kwa ujumla wa Yanga?
Na usajili huu tuliofanya trip hii kiboko. Maana kama huyu mtoto aliyokuja leo, yani mjukuu wa Unyango.
Ukilinganisha na upande ule wa pili labda.
Upande ule ni mababu, wazee, yani tukiingia ndani ya dakika 15.
Mashabiki hawa, mashabiki wa Yanga.
Hatutaki makando kando. Safari hii itende haki, na kama TFF wanajua kabisa kwamba kuna mpira Tanzania, firigisu hatutaki, na la sivyo watatua wanayanga. Tunajua kabisa kwamba timu imesajiliwa kikamilifu, mpira upigwe uwanjani na sio lele mama. Wasitaki matango, yani yale makando kando taki.
Labda unaizungumziaje mechi ya kwanza ya Simba na Yanga?
I say tarehe 18 wajipange. Nasema hivi, TFF kama wanaipenda Tanzania, Upigwe mpira kama ulivyopigwa tarehe 4.
Labda ukiangalia usajili wa klabu ya Yanga na usajili wa klabu ya Simba, unaipa asilimia ngapi Simba na unaipa asilimia ngapi Yanga?
45 tu rafiki yangu. Tena hata hizo nimewahurumia sana. Yaani nimewahurumia sana hizo. Kwanza usajili wenyewe wa filigisu wanaiba, wanaenda kutuchukulia mizee ile. Kwani sisi tuliwaambia Tanzania tuna chuo cha wazee? Hakuna. Hatuna chuo cha wazee sisi. Tunataka class. Wale wanaopiga mpira bila kulazimishwa.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.